Yo, mambo ni gani? Mambo ni vipi? Boy presenter hapa Savage YD, mnyama mkali nguruwe afugiki. E bana, leo katika kurefresh mind nimeamua nisogee vipa kipande cha Annex Kisare bana. Vibe ni kubwa sana, mapokezi ni mazuri, lakini pia mandhari, upepo umetulia. Ya kama unataka kurefresh mind basi fanya usogee eneo la Annex Kisare bana. Kuna swimming, kuna counter na kila aina ya kinywaji, kuna gym pia, kuna vyumba vya kupumzika wale ambao wanakuwa wametoka mbali. Vibe ni kubwa, burudani ni nyingi, kuna mziki mzuri, kumetulia vizuri sana. Ya, of course nimeenjoy sana leo. Yani siku yangu haijaenda bure. Na hapa hizi burudani zote unaweza kuzipata ni Annex Kisare, inapatikana kama mtu ambaye anatokea maili moja, ulizia maili moja Pangani, utafikishwa mpaka hapa, lakini pia namba zao za simu zinapatikana kwenye peji zao. Mimi nakwambiaje? Njoo, uwezi ukajutia hii burudani uliyoipata hapa. Mimi sina mengi ya kukwambia, kama hivi nimetoka kuogelea, nimetoka swimming, na hapa nikitoka naenda kupumzika kwenye vyumba ambavyo ni expensive. Kuna vyumba vya aina vingi, kuna gold, kuna tanzanite, kuna bibi, vyote hivyo vina quality nzuri, unaweza ukapumzika, kumetulia, upepo umetulia. Mimi sikwambii sana, ni Annex Kisare, fanya utokee ama nini? Mimi ni Savage YD, mnyama mkali, na hii hapa ni nembo ya Kibaha au vipi? Eh bana, mimi sina mengi ya kuongea.
Mimi hapa kila Alhamisi lazima utanikuta kwa sababu ni sehemu ambayo imetulia na napenda sana mazingira ya hapa, ndio maana yananivutia nipo hapa.
Tukiongelea kwenye mapokezi mazima ili uweze kuja kupata hizi burudani zote, mapokezi yao kwa wale watu wa huduma yako vipi kiujumla?
E bwana, kwanza nachopenda hapa wahudumu wanajali sana. Yaani wewe unaweza ukafika hapa ukajiona kama mfalme kutokana na huduma zao, kuanzia mapokezi, kila kitu hapo vizuri in short.
Mambo mzima kabisa.
Poa, mi mzima.
Tukianza kwanza na burudani ambazo zinaendelea hapa, kuna music na vitu vingine. Unazungumziaje company ambayo umekuja kuikuta Annex Kisare, burudani ambazo umezikuta na mazingira pia kwa ujumla?
Kusema kweli mazingira ni mazuri, pia ni tulivu. Kama hivi mnavyoona tuna enjoy hapa. Pia kuna huduma nzuri, kuna aina nyingi za burudani, vinywaji na kadhalika.
Kitu gani ambacho kimekuvutia sana mpaka ukaamua leo ngoja leo Alhamisi yangu nikaimalizie Kisare pale?
Kitu kilichonivutia sana mpaka nimeamua kuja hapa, kuswimming, kuogelea, huduma wanaotoa hapa ile kunywa vitu nini.
Mambo mzima kabisa.
Poa. Mzima siwe.
Mimi niko poa.
Karibu.
Asante sana, binafsi nimefurahia huduma zenu. Ningependa kwanza kukufahamu kwa majina yako na upo hapa Kisare kama nani?
Kwa majina naitwa Priska, mimi ndo meneja hapa Annex Kisare Lodge. Karibuni sana.
Tungependa kujua huduma gani ambazo mnazitoa hapa Kisare.
Okay. Hapa tuna huduma ya swimming, kuna swimming pool, kuna massage, kuna vyumba vya kulala vya wageni. Pia kwenye swimming pool tunatoa ofa ya maboya, tunatoa ofa ya mavazi ya kuogelea. Pia tuna mtu wa kufundisha watu kuogelea. Karibuni sana.
Oh, kumbe kuna mtu kabisa wa kufundisha kuogelea.
Ndio.
Kwa maana hata kama wale ambao wanasema mimi bwana mimi siwezi kuogelea, kwa maana yake wanaweza wakafundishwa pia.
Ndio, kuna mtu ambaye anaweza akawafundisha.
Umezungumzia swala la massage. Ni huduma ambayo inapatikana na utaratibu wake uko vipi?
Huduma inayopatikana kwenye massage, kuna full massage, pia kuna tunafanya scrub ya uso, vipo vingi vingi.
Na tunajua mtu anapotoka kuoga namna gani lazima kuna minyoo inakuwa inasumbua, tuseme njaa zile, kwamba manake kuna huduma ya chakula ambayo mnatoa.
Ndio, kuna huduma ya chakula, kuna huduma ya chakula, ya vinywaji. Ndio.
Okay, na huduma nzima kwa ajili ya kupumzika, maana wageni unakuta wengine wanatoka mbali, labda kuna sehemu ambayo ya kupumzikia.
Kwenye lodge kuna free wifi, pia kuna breakfast ya asubuhi. Vyumba ni vizuri sana. Karibuni sana. Nataka kufika huku Annex Kisare Lodge, utafikia sehemu moja maili moja. Maili moja kama una usafiri wako au utachukua usafiri, pia utaulizia Pangani. Pangani shule ya msingi.
E bana, basi tumefunga leo hii hapa, na kama wewe ni mdau wa kuweza kufanya refreshment, kwa sababu tunafanya kazi muda mrefu, inabidi tupate sehemu nzuri kwa ajili ya kupumzika, na sehemu ni moja tu, Annex Kisare. Kwa wewe ambaye upafahamu, unaweza ukafika pale maili moja ukaulizia maili moja Pangani shule ya msingi.
Kuna vibango vyao ambavyo vinaonyesha direction ya kuweza kufika Annex Kisare, lakini pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Annex Kisare, utasearch Instagram, Facebook, TikTok, whatever.